Pia wageni watano wa Mheshimiwa Miraji Mtaturu ambao ni wadau wa masumbwi kutoka jijini Dar es Salaam, na hawa wameambatana na ndugu Halim Halid Said maarufu kama Mandonga. Lakini sasa hebu Mandonga asimame. Ndio yupo Mandonga. Aya, asante sana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Karibu sana bungeni, umezitangaza sana vizuri ngumi ama masumbwi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, lakini pia umeitangaza vizuri nchi yetu, tunakupongeza sana.
Kwa sababu ndoto yangu pia naamini sasa imekamilika, kwa sababu ndoto yangu nilikuwa na siku naomba ni siku gani nitapata bahati ya kuja bungeni, lakini leo Mwenyezi Mungu aniwekea baraka njema, nimefika bungeni na nimekuja Dodoma pia nina jambo langu. Kwa hiyo siku ya kesho, siku ya Ijumaa ambayo nitakuwa Chinangali, nitakuja kutambulisha ngumi mpya na nitakuwa na jambo langu. Kwa hiyo naamini kabisa wakazi wa Dodoma kesho waje kwa wingi na waweze kujua Mandonga kaja na jambo gani na kaja anataka atambulishe kitu gani katika mchezo wake wa boxing. Nimeshukuru sana na nimeona kabisa wabunge wangu wa Tanzania wote wako pamoja na mimi, waheshimiwa wote wananisapoti kiasi kikubwa sana, kwa sababu nimejisikia faraja kiasi kikubwa. Ilibakia kidogo machozi yanitoke, kwa sababu niliona jambo la kigeni katika moyo wangu, na wabunge wamenipokea kwa heshima kubwa zaidi, na nimesikia raha, na Mungu awabariki wabunge wote.
Mwanzoni ulivyokuwa umeingia kwenye ngumi, mambo ulikuwa ukiyafanya watu walikuwa wanakuchukulia chukulia poa. Nini ujumbe wako watu ambao walikuwa wanakuchukulia tu poa ambavyo ulikuwa ukifanya?
Ujumbe wangu siku zote unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu na ukiwa na imani ya kutosha na ukiwa na hekima na adabu kwenye familia na mpaka watu waliokuwa pembeni, mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufikisha mbali zaidi. Kwa hiyo ujumbe wangu napenda kuambia wengine pia wasikate tamaa katika maisha, na pia wanapoishi katika maisha yao wamwamini Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho wanachokipenda, na Mungu atamfikisha mbali. Hivyo tu. Bwana, katika maisha yangu mimi sijawahi kuvaa suti kabisa. Yaani toka nizaliwe sijawahi kuvaa suti. Bwana, sasa hivi ndio kwa mara ya kwanza nimevaa suti, na nimevaa suti kwa heshima ya viongozi walioleta Dodoma na pia kunifikisha maeneo ya bungeni. Kwa hiyo najisikia raha kiasi kikubwa. Alafu najiona ni tayari niko katika umbile la kigeni sana. Yeah.
Mandonga, ukiangalia angalia katika mabondia ambao waliopo sasa hivi Tanzania, ni nani unamtamani sasa hivi upige naye game?
Mimi kawaida yangu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Siku zote sijawahi kumtamani bondia kwa sababu bondia sijawahi kumtamani bondia kwa sababu nikimtamani bondia sina pesa ya kumlipa.
Unamtamani Mwakinyo?
Ila bondia yoyote anaokaa mbele kwenye uzito wangu Tanzania hii mabondia wawili tu, Kasoro Twaha Kiduku na ndugu yangu Selemani Kidunda, walobakia wote napita nao.
Kwa hiyo akitokea promoter sasa hivi akikupa pambano na Mwakinyo unaziweka?
Yaani yoyote anaokaa mbele kipigo kinamhusu tu.
Ngumi ya mwisho ilikuwa inaitwaje vile?
Ngumi ya mwisho ni mlunga mbunga, ambayo ngumi hiyo imetoka katika jangwa la Sahara. Ukipigwa hiyo ngumi lazima ufe, na ukifa maiti yako inapotelea angani.
Sasa hivi utakuja na ngumi gani?
Ngumi mpya nadhani utaipata kesho.